Mheshimiwa Rais alielekeza tushughulikie matatizo haya ambayo yanawakera wananchi. Kwa maana hiyo, ambacho tunakifanya ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kulipa fidia maeneo ambayo serikali imeweka mipaka yake kwa ajili ya matumizi ya serikali kabla ya kuwa wamelipwa wananchi fidia zinazohusika. Tathmini ambayo imekuja ya sasa baada ya tathmini kufanyika, tathmini ya kina ya mthamini wa serikali ni takriban bilioni 143.9 hivi. Kwa hiyo itaweza kutosheleza wananchi wote ambao wamefanyiwa tathmini na ambao na wenyewe wameonyesha ushirikiano mkubwa, kwa sababu tangia beacon hizo ziwekwe hawajawahi hata kuyaendeleza maeneo yao.
Leo saa 1 Channel 10.
Kama tulivyosema, tunatarajia kuanzia sasa mpaka hii kota ya kwanza ya mwaka wa fedha huu tutakuwa tumeshamaliza taratibu za kimalipo ndani ya serikali na hatua za awali ambazo zinatakiwa tutaenda kuzitekeleza. Tumpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu amelisimamia sana jambo hili, na kwa kweli imekuwa mada yake kila anapochangia na kila anapofanya ziara kwenye ofisi za serikali ambazo za wizara ambazo zinahusika na jambo hili.
Nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na hatimaye leo wananchi wanaenda kulipwa. Rai yangu kwa wananchi, watu wameambiwa mwezi wa 8 wanaona ni mbali. Jamani, tumelisubiri hili jambo miaka 27. Hebu tuwe na subira ili watu, hizi ni hela nyingi, sio kwamba unaenda tu unachukua. Kwa hiyo watu waendelee kuwa na subira, hizi hela zinaenda kulipwa. Watu 1856 wanaenda kulipwa.
Mpango wa serikali ni mpango mzuri, ni mpango shirikishi kwa wananchi wake wa hali ya chini. Mimi nimpongeze sana Mama Samia Suluhu. Kilio hichi kilikuwa kilio cha wananchi kwa muda mrefu sana, hasa huko Kipunguni. Tumeona jinsi mbunge alivyopambana, lakini pamoja na viongozi wengine kama diwani. Mimi niseme kwamba sasa tumesikiwa, mama ni msikivu, ametusikia. Wanyonge wa hali ya chini, jambo hili sasa linaenda kuisha. Mungu ambariki rais wetu, lakini pia Mungu aibariki Tanzania.
Naitwa Fatuma Saidi Kasara, ni mjumbe wa Baraza la Wazazi wilaya ya Ilala. Mpango huu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli tunamshukuru sana sana sana. Mama ni msikivu, mama anawajali wananchi wake. Ili jambo amelipokea kwa uzito, hasa kumleta hapa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na amemleta na amekuja ametueleza kwamba tayari tunasubiri malipo yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa usikivu wake na kwa kuwajali wanyonge. Tunamshukuru sana mama. Mungu azidi kumpa uwezo wa kuzidi kutupatia maendeleo. Asante sana.
Alice Mwangomo ni diwani wa kata ya Liwiti. Kifupi, hii shughuli ya leo imetufurahisha sana sisi madiwani, kwa sababu hakuna diwani anayefurahi kuona wananchi wake wanateseka kwa ajili ya haki zao. Mheshimiwa Rais tunampongeza sana kwa kuangalia wananchi wake kwa jicho la huruma na la karibu, lakini pia kwa upendo mkubwa wa nchi hii. Sisi leo tunaungana na wananchi wa Kipunguni kwa jambo hili kubwa lililofanyika hapa. Mheshimiwa Waziri ametueleza muda na kiasi cha malipo kitakachokuwa kinaendelea. Hivyo wananchi wetu waendelee kuwa na subira kwa muda huu mfupi, kwa kuwa jambo hili ni la muda mrefu. Lakini tunampongeza sana sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli mimi naitwa Penina Cosmas Nyamhanga, ni mkazi wa Kipunguni, Mwanga wa Kipunguni hii. Kwa siku ya leo tunashukuru Mungu kama kweli walioyaongea ni ya kweli, tutafurahi sana kwa sababu ni muda mrefu mno. Toka nikiwa kijana swala hili la bomoa bomoa tumelivumilia muda mrefu. Mtoto niliyomzaa wakati huo sasa hivi ameshaolewa na ameshazaa watoto wawili. Kwa kweli Rais Samia Suluhu Hassan, tunakuomba utusikie wana Kipunguni tunavyohangaika. Nyumba zetu zimebomoka. Kama mimi ni mjane, sina mtu wa kuniweza kunisaidia maisha. Nimerudi nyuma kimaisha. Watoto wangu wanasoma, sina jinsi ya kuwasaidia. Mama, nalia kwa kilio cha uchungu. Naongea kwa uchungu ndani ya moyo wangu. Haya mambo yawe ya ukweli kabisa, waziri aliyotamka awai kutupigia hizo fedha tufanye maendeleo zaidi. Asante.
Mimi naitwa Jessica
Herman Mlai wa Kipunguni, eneo la Bonanza, Kipunguni yei. Si tunashukuru sana kwa yote ambayo yaliongelewa hapa kwenye huu mkutano. Kama ni ya kweli, tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusikiliza, na yote haya ambayo yameongelewa hapa tunaomba yawe ya kweli. Tumevumilia siku zote hizo na tumeshukuru pia. Miaka 27 tangia 96 tathmini ya kwanza, ikaja ikarudiwa tena hii tathmini ya pili. Tumevumilia na bado tunashukuru, tunatoa shukurani zetu za dhati kwa hapa kwa hatua ambayo imefikia. Tuna uhakika sasa tutalipwa stahiki zetu, tutaondoka.